Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Dudubaya siku ya leo ameweza kumvaa vibaya msanii Diamond Platnumz na kumweleza ukweli wote kuhusiana na yeye kuwatumia wanaume ambao wana tabia za kike, kiufupi wanapenda kuwaita mashoga katika matamasha yake mbalimbali. Dudubaya akiwa ametoa ushahidi kadhaa ambao alishawahi kukutana nao katika show ambazo Diamond Platnumz alikuwa anazifanya kipindi cha nyuma, show za Wasafi Festival. Tunafahamu Diamond Platnumz yupo karibu na hawa watu wa aina hii. Tunamfahamu Uncle T, yeye pia yupo karibu sana na Diamond Platnumz, lakini pia tunamfahamu Noeli. Noeli ni designer wa Diamond Platnumz, ni mtu ambaye anamvalisha Diamond. Sasa Noeli naye tabia zake ni kama mwanamke fulani hivi, yani namna ambavyo anatembea, namna anavyoongea, yani kiufupi hawa wanaume wanaitwa mashoga, jambo ambalo limepelekea Dudubaya akazungumza leo, ni kwamba anadai yeye kutokuitwa tena katika show za Wasafi, sababu kubwa ni hiyo, aliwahi kuwatimua mashoga katika show za Wasafi na hao mashoga wakatimka wakakimbia, lakini Diamond Platnumz alikuja akazungumza naye kwamba Dudubaya, hawa ni watu ambao wananisapoti, sio kama hivyo, usiwanyanyapae, mambo kama hayo. Lakini Dudubaya anakuambia yeye na mashoga ni vitu viwili tofauti. Nitakuwekea video hapa uweze kusikiliza kitu ambacho Dudubaya ameweza kukizungumza kuhusiana na hilo jambo kwamba Diamond Platnumz ana tabia ya kusapoti watu wa aina hiyo, ana tabia ya kusapoti watu ambao wana tabia za kike, jambo ambalo kwa sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii linapigwa vita sana kwamba hauruhusiwi kumposti, huruhusiwi kumshawishi mtu yeyote kupitia klipu ya mtu wa namna hiyo, yani mashoga, lakini pia hutakiwi kuposti shoga alafu ukaanza kumsifia, jambo ambalo linaendelea kupeleka mmomonyoko wa maadili, na Dudubaya amekuwa mstari wa mbele kuendelea kuweka maadili ya Kitanzania yasimame vizuri, na hawa watu ambao wanaleta tabia za ajabu ajabu, tabia za kike, basi wadhibitiwe vikali. Ngoja tumsikilize Dudubaya alafu tuweze kuendelea.
Yale mashoga yametoka, ilitoka Dar es Salaam hapa kibao hivi, kwa sababu wale shughuli zao haziendi bila mashoga, iwe pati, iwe matamasha, iwe misafara yao, iwe majumbani kwao, mabongo movie wote wa Bongo Flava wanaishi na mashoga popote walipo, wakute Mlimani City wako na mashoga. Sasa sijui hawa wanafanya kazi gani hawa mashoga? Na ukikaa karibu na mashoga lazima uyapige miti na wewe lazima upigwe miti.
Kama ambavyo tumeweza kumsikiliza Dudubaya akiwa anaeleza na kudai kwamba show zote ambazo Diamond Platnumz mara nyingi sana anazifanya basi ni lazima tu zinakuwa na watu wa namna hiyo, yani mashoga. Sasa maelezo ya Dudubaya ni kwamba hiyo siku ambayo alikutana na mashoga katika show ya Wasafi Festival 2018, anadai aliwatimua, aliwachapa fimbo mpaka wakakimbia, na siku hiyo hawakutaka tena kurudi katika show za Wasafi Festival mpaka pale Diamond Platnumz alipowahakikishia kwamba Dudubaya hatokuwepo katika hizo show, ndipo wakaendelea au wakaanza tena kuja katika hizo show ambazo Diamond Platnumz amekuwa akizifanya. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza? Tuachie maoni yako, lakini pia usisahau kubonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa neno subscribe.